Mimi mjumbe wa Kijiwe Nongwa, mjumbe wa shina namba 2 mtaa wa Butiama. Changamoto ninazokutana nazo ni nyingi. Naona nyingine zinashinda mpaka katiba yetu ya Mheshimiwa Rais. Kutokana na nini? Kazi yangu ni usuluhishi na mapatanisho. Kwa mjumbe hakuna kesi, kwa mjumbe kuna maelewano. Lakini mjumbe mimi naona nakutana na changamoto zimezidi umri. Kijiwe Nongwa. Kama juzi nimekaa na starehe zangu, nimeshakula ugali wangu, nimeshaambia mjumbe kuna ugeni. Natoka nje mama na watoto wanne usiku saa 2. Haya mama, watoto kwanza sikumkuta yule mama, yule mama kaondoka akaenda kwenye safari zake. Dakika karudi kama kwenye saa 3. Mama nieleze unatokea wapi? Oh, natoka Tanga. Na watoto wanne mama, ilikuwaje? Oh, mimi nimetoka kijijini namtafuta ndugu yangu. Ulifanya mawasiliano kabla hujafika mjini? Sijafanya mawasiliano kuja kumtafuta. Unamtafuta mtu kama unatafuta nguo kwenye mtumba. Oh, sina pa kulala na watoto wana mtoto ananyonya. Nikaona kwa ungwana wangu. Mama, isiwe shida, twende kituo cha polisi. Tukaweke uhakika kama kuna mgeni nyumbani kwangu, alafu nitakustiri. Wewe binadamu unaweza la kutokea usiku. Mimi serikali hainielewi. Mama yule kakataa katu katu. Lilianza gomvi bila sababu. Nikamwambia kwani mnaelekezwa, mnapewa raketi mje kwangu kama hapa kuna nyumba za bure au vipi? Nikashindwa kumuelewa yule mama. Basi mama yule tulipitishana kiasi mpaka palifikia pahali na wapambe wakaingilia. Lakini sikujali hilo mimi kwa sababu najiamini. Mimi sheria zangu nilizozipanga baada ya zile sheria zetu, afu nina sheria zangu. Niliweka mkakati wangu mmoja. Mwanaume yote akigombana na mkewe, ruksa kuja nyumbani kwangu kulala. Sasa mume akilala kwa mjumbe, na hakika kesho asubuhi wewe ufanye fujo. Maana unajua ukifanya fujo akihamia kwa mjumbe wewe unaweza sirudi kabisa. Kwa hiyo wewe vurugu ufanye. Na mimi pale pale ndo ninapopitishaga maamuzi yangu, naambia mama utalala nyumbani na watoto, bwana asivunje vyombo, anakwenda nyumbani kwangu. Sasa toka wamesikia mkakati huo wamekoma. Naona wanakuja kina mama sasa hivi na watoto juu, unaniletea wajukuu, mimi na shida ya wajukuu. Mimi na wajukuu zangu wananitosha, nashangaa ugeni unanijia mijitu sita, mijitu saba, nina shida na watoto mimi. Basi yule mama kakaa barazani mpaka saa 6 za usiku. Nikasema hata usingizi hauna nafasi, ngoja nitoke nimwangalie hata alivyoyayuka. Hizo ndio changamoto unazokutana nazo. Achilia hapo. Tukio la pili Kijiwe Nongwa nililolipata mjumbe mimi wa Kijiwe Nongwa. Nimejiwa na binti mjamzito. Kaelekezwa kaambiwa nenda Kijiwe Nongwa kuna mjumbe, yeye mjumbe wa Ruksa, lolote kwake free tu. Naona ugeni unakuja nikimwangalia binti mjamzito. Ah, nieleze alokukuta mpaka ukafika hapa Kijiwe Nongwa. Ah, nimeelekezwa, nimeambiwa ukifika hapa basi utapelekwa polisi, basi utapata huduma zote. Nikamwambia swadakta, huduma hizo zipo. Mama kulivyokucha tu. Nikamwambia twende kituoni. Fikia kituoni, askari ananiambia, "Ai, huyu mbona kashakuja hapa? Tushamalizana naye." Nikamuuliza mtoto alikuja hapa kwa niaba ya kusikia hapa Kijiwe Nongwa kuna makazi au ulikuja ili iweje? Oh mama ni stili, mimi sina pa kwenda. Kaambia haya mwanangu, basi sasa tufanye mpango, tutafute ndugu zako. Kuwapata ndugu zake nikaupata ukweli. Yule bibi ni mjeuri kwa mume, yule bibi anampiga mwanamume, yule bibi hana heshima. Nikamwambia hapa mdogo wangu nafasi huna. Kalukia chumba cha pili. Basi huko chumba cha pili alifanya timbwili, nikamwambia hii ndo Kijiwe Nongwa, heshima kwao hapa. Tulimchukua yule kwa sheria zinazoeleweka. Breki kwa mwenyekiti, sheria zikafanyika, nauli ikatumwa ghafla na kurudishwa kwao sawa, mpaka sasa hivi katimka. Sasa ninasemaje, yoyote mwenye ugomvi na mkewe hapa Kijiwe Nongwa tunamkaribisha, hasa wakina baba.